Champions League. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusa siku ya leo. Tutakuwa na gazeti la Nipashe, tutakuwa na gazeti la Majira, tutakuwa na gazeti la Habari Leo, tutakuwa na gazeti la Wamachinga, lakini pia tutakuwa na gazeti la Jamvi la Habari, tutakuwa na gazeti la Mwana Spoti pamoja na gazeti la Extra. Gazeti la Extra, habari kubwa ukurasa wake wa mbele juu kabisa, anakwambia Horoya AC Raja Casablanca za mgombea Pablo. Huyu ni Pablo Franco aliyeachishwa kazi na klabu ya Simba Sports Club. Wanakwambia ukikiona cha nini, wenzio wanajiuliza tutakipata lini, tutakipata vipi? Hiyo ni mara tu baada ya kocha Pablo Franco kuachiwa na klabu ya Simba Sports Club. Vilabu vikubwa barani Afrika kama Horoya pamoja na Raja Casablanca kutoka pale nchini Morocco vimeanza kumuinda, vimeanza kumnyapia nyapia, vimeanza kuhitaji huduma yake, na msimu ujao tutamuona pia kocha Pablo Franco katika bara hili la Afrika, kwani klabu ya Simba ilikuwa ni timu yake ya kwanza hapa barani Afrika. Habari nyingine kubwa kutoka ndani ya Msimbazi Simba, anakuambia Simba mpya inasukwa, Mo Dewji aweka milioni 800 asimamia usajili yeye mwenyewe, CEO Babla aachwa awekwa pembeni. Usajili wa msimu huu unaambiwa unasimamiwa na bosi mwenyewe. Sijajua bosi kama yeye ndo atakuwa akiwafundisha au atakuwa kocha wa klabu, lakini unaambiwa sasa Mo Dewji mwenyewe atakwenda kusimamia usajili wa klabu ya Simba, huku CEO Barbara Gonzalez ambaye alikuwa akisimamia sajili nyingi msimu uliopita, unaambiwa amewekwa pembeni kwanza apumzike maadamu huyu kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya msimu huu na msimu uliopita. Saido Simba wafikia hapa ni taarifa ambazo sio njema sana kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, kwani yule mchezaji ambaye ana namba nzuri katika uchezaji msimu huu, yani Saido Ntibazonkiza, akifunga sana, akitoa foul, akitoa pasi za mabao kama zote, lakini pia akiwa ni mtaalamu wa kupiga mipira ya faulo na kukwamisha wavuni moja kwa moja, huenda akajiunga na klabu ya Simba Sports Club. Unaambiwa hizo taarifa sio nzuri sana kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Saido Ntibazonkiza punde si punde atatia wino, atatia sahihi ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini unaambiwa mastaa 14 wafyekwa Yanga. Hiyo ni kimya kimya, tunamuona Yakubu, lakini pia tunamuona Deus Kaseke pamoja na Adeyun Saleh, bila kumsahau Paul Godfrey Boxer tunamuona hapo katika picha. Lakini unaambiwa kocha huyu aiwai Simba Morocco aeleza alivyotua Dar na kuzungumza na Simba. Ukiachana na Morocco, unaambiwa kuna kocha mwingine naye kashatua Dar kwa ajili ya kuja kuzungumza, kwa ajili ya kuja kufanya interview na klabu ya Simba, kama ataweza kuitumikia klabu ya Simba kwa mechi zilizobaki na kwa ajili ya msimu ujao. Simba Sports Club wanafanya mabadiliko makubwa sana ndani ya kikosi chao. Ukiachana na kumwacha kocha Pablo Franco, naambiwa kuna wachezaji wengine wazao wataachwa kama kina Erasto Edward Nyoni, lakini pia kina Gadiel Michael, Patrick Israel Mwenda. Hao ni baadhi ya wachezaji wazawa ambao inasemekana watakwenda kuachwa na klabu ya Simba. Lakini pia wachezaji wa kigeni kama kina CG Pascal Wawa, Chris Kope Mutshimba Mugalu naye inasemekana watakwenda kuachwa mwishoni mwa msimu huu. Hayo ndiyo mabadiliko makubwa yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini habari nyingine anakuambia kisa CAF, Yanga wazuia dili la Feitoto Ufaransa. Kiwango bora sana cha Feitoto msimu huu na msimu uliopita, amepata dili huko nchini Ufaransa, lakini kwa sababu ya michuano ya kimataifa klabu ya Yanga imeweza kusitisha dili la Feitoto kwenda huko Ufaransa ili endelee kuisaidia klabu hiyo ya Young African, ambapo msimu ujao watashiriki klabu bingwa barani Afrika. Na msimu huu pia walishiriki, lakini hawakufanya vizuri baada ya kutolewa kwa aggregate ya goli 2-0 na Rivers United, wakifungwa moja nyumbani, wakifungwa tena goli jingine kule nchini Niger. Gazeti Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wake wa mbele, anakuambia Pablo afunguka kilichomng'oa, awataja mastaa kuaga rasmi. Kocha Pablo Franco inasemekana.
Ameondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club kutokana na kutokuelewana na Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia inasemekana ni kutokana na mwendelezo wa matokeo mabaya aliyoyapata na klabu ya Simba Sports Club, huku kubwa zaidi ni kufungwa na watani wao Young African katika hatua ya robo ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup iliyopigwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, na klabu ya Young African kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Feisal Feitoto. Na hizo ni moja ya sababu kubwa zilizomuondoa kocha Pablo Franco ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini kuondoka kwa Pablo kumefungua milango kwa wachezaji kwa makocha wengine wengi wametuma CV zao kwa ajili ya kuomba nafasi kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, huku Mohamed Al Erradi ni mmoja wa kocha kutoka nchini Morocco ambaye alikuwa akitumikia klabu cha APR ya Rwanda. Unaambiwa ashatua nchini Tanzania na ashafanya kikao cha siri na mabosi wa Simba kwa ajili ya kumalizana kujiunga na klabu hii ya watoto wa Kariakoo. Lakini wakati tukiachana na hizo habari, timu yetu ya taifa ya Tanzania siku ya Jumamosi itakuwa pale nchini Niger kwa ajili ya kumenyana dhidi ya Niger katika uwanja wa Stade de Ramit kuelekea kufuzu michuano ya AFCON kwa msimu ujao. Kila la heri timu yetu ya Tanzania. Wa Tanzania tupo nyuma tukiwaombea wachezaji wetu wa Tanzania. Lakini habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti anakuambia Nabi Morrison na mwachaje? Hilo ni swali la Profesa Nabi, anakuambia kwa uwezo ule wa Morrison na mwachaje? Azungumza na Mwanaspoti, atoa sababu za kushtua. Unaambiwa kocha Pablo Franco amekubali mziki wa Bernard Morrison, na unaambiwa haitakuwa habari kubwa sana kwa Bernard Morrison kutua ndani ya klabu ya Yanga, kwa sababu tumeona mara nyingi Bernard Morrison hata alipotua ndani ya klabu ya Simba Sports Club aliyofanyia kitu kama alichowafanyia Simba safari hii. Lakini wakati Morrison anaelekea katika klabu ya Young Africans, Saido Ntibazonkiza naye inasemekana anaelekea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Aziz Ki, kumrazi mtazamaji wa West TV anakwambia Aziz Ki na kuja Yanga, asisitiza Yakubu asiachwe. Huyo ni nyota kutoka USTN, yani US Gendarmerie. Unaambiwa amesema anakuja kucheza Yanga, lakini kuna wachezaji anawataka, hasa Yakubu Sonya. Anakwambia huyo ni mchezaji mzuri, asiachwe ndani ya klabu ya Young African. Huku gazeti la Jamvi la Habari habari kubwa akikwambia Simba Sports Club watofautiana kutimuliwa kwa Pablo. Wapo viongozi wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba wanaosema kweli Pablo Franco ilipaswa aondoke ndani ya klabu ya Simba, lakini wapo pia wanaopinga, kwa nini hajapewa muda, kwa nini hajapewa nafasi ya kufanya usajili yeye na kutengeneza falsafa yake. Hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia wakati wakiendelea kulaumiana, unaambiwa Adil Zilane kurudi Tanzania basi tena atimkia Jordan, yule kocha wa viungo kipenzi cha wana Simba ambaye ilikuwa inasemekana huenda karudi nchini Tanzania na klabu katika klabu ya Simba ametimkia zake Jordan huko ambako Didier Gomes amemwita wakafanya naye kazi. Mbunge wa Muheza huyu ni Mwana FA akabidhi kata tatu vifaa vya michezo. Na gazeti wa Machinga habari kubwa anakuambia mrisi wa Pablo atua daa kimya kimya. Huyu ni Mohamed Ali Erradi, unaambiwa ametua nchini Tanzania kimya kimya kwa ajili ya kuja kufanya mazungumzo na klabu ya Simba kwa ajili ya msimu ujao. Yanga kuachia Simba kiungo Mzambia. Washindi watano bora Miss Tanzania 2022 wakabidhiwa zawadi zao. Jeuri ya Zuchu kwa Diamond Platnumz yawekwa wazi. Huku gazeti la Habari Leo habari kubwa anakuambia Yanga hakuna kulala. Kilimanjaro Sudani kuchuana leo Uganda. Walau wamjadili Pablo Franco Simba Sports Club. Huku gazeti Majira habari kubwa anakuambia Coca-Cola yavutia maelfu kuona kombe la dunia. Wasanii mbalimbali watumbuiza. Amazulu Orlando Casablanca za mwania kocha Pablo Franco aliyetimuliwa na klabu ya Simba Sports Club. Huku Italia ilistahili kukosa kombe la dunia. Hayo ni maneno yaliyosemwa na nyota wa klabu wa timu ya taifa ya Italia. Nabi ataja Wa kusajili Yanga, asema lengo ni kuimarisha kikosi mapema kuelekea michuano ya CAF ambapo klabu ya Yanga mpaka sasa inaongoza NBC Premier League ikiwa haijafungwa mchezo hata mmoja. Habari nyingine ya mwisho katika gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma anakuambia Simba tumefanya maamuzi sahihi. Maamuzi ya Simba Sports Club kuachana na kocha Pablo Franco, wao wanakuambia wamefanya maamuzi sahihi na kocha mwingine ajaye, kutokana na maneno ya Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, anakuambia linakuja kocha la.